Zoezi langu tu la kwanza umeshindwa. Je, mimi nikipata matatizo kwenye moto utaweza kunisaidia? Naomba ondoka.
Baby, kumbuka kuhusu swala la moyo. Moyo wangu mimi ndo umekupenda wewe. Na mimi pale niliteleza tu, sio kwamba nimefanya makusudi. Kumbuka kuwa moyo una vitu vingi sana. Na mimi kwako mimi sipumui wala sihemi. Kwa nini sasa nikukosee? Naomba uniamini. Please, naomba nafasi hiyo kwa mara ya mwisho.
Nafasi inatoka mara moja, haitoki mara mbili.
Baby, nimekubali kumuua hata bosi wangu kwa ajili yako. Kumbuka wewe ndo bosi wangu kwa sasa.
Okay, sawa, nimekuelewa, nitakufikiria. Naomba ondoka.
Mama, shikamoo.
Marahaba, umeshindaje?
Kuna lile zoezi uliniagiza, kwa kweli nimeshindwa kufanikisha. Kutokana na ugumu wa ile kafara ulioniagiza, kwa kweli nimeshindwa. Kwangu mimi imekuwa ni ngumu sana kuipata, maana nimejitahidi hata kuweka hao sisimizi wafike hata 50, nimekosa mama. Labda ucheki upande wa pili, urudi kwa mganga, umwambie akubadilishie kafara.
Yaani mwanangu umeninyong'onyeza mpaka hapa. Mganga alisema haliwezi kubadilishwa. Kafara ni hilo hilo. Sasa tufanyeje mwanangu?
Kwani mama, yeye mganga anasemaje kuhusu hizo kafara? Hata ikiwezekana tumlipe hela ili mradi yeye ndo atuletee hizo kafara azichukue yeye.
Yaani hapo mwanangu, labda niende nimfuate tena. Niongee naye kama kuna uwezekano aweze kubadilisha kafara lingine au akatafute hilo hilo.
Vipi mama kuhusu bosi, hali yake mpaka sasa hivi anaendeleaje?
Hali yake bado.
Vipi kuhusu mazoezi naye, labda anatoka toka sometime anatolewa? Kama kuna uwezekano angalau mnamwachia au anatoka hata mwenyewe au anafanya fanya mazoezi.
Na swala la kusema eti nimwachie bosi wako aende mwenyewe akapunge upepo, hilo halitawezekana.
Au ikibidi mimi siku zingine nitakuwa nakuja namchukua naenda kumtembeza kidogo angalau azoee hata masauti ya magari huko barabarani, maana sasa hivi ashazoea upepo.
Sawa.
Angel,
Abe kaka.
mama yuko wapi?
Kuna muda kaka nilitoka. Nilivyorudi mama sijamkuta. Kaka, si ulisikia ustawi walivyotuambia? Huna namba ya mtumishi yoyote aje akuombee au shehe? Maana kakaangu, kama mnavyojua, mi mdogo wako huu mtaa ni mgeni.
Sasa mdogo wangu, cha kufanya ungana na mama ili mtafute shehe au mchungaji popote, hata pale kwa Masai. Mkienda pale kanisani, kuna kanisa la Masai, mnaweza mkaenda mkauliza, au hapa kuna baa moja inaitwa Kapile Pabu, nyuma yake kuna kanisa Katoliki, mnaweza mkaenda mkamwomba hata padre. Mkiona mmeshindikana, hapa sokoni wanaponunua kina Dora na nini mboga za kula, kwa ng'ambo ya barabara kuna msikiti. Naomba mnipambanie, naumia.
Basi kaka, tumsubiri mama. Mama atakapofika nikae naye chini tujue tunafanyaje. Ungekuwa unaenda kanisani kakaangu, ungekuwa unajua hata namba ya mchungaji, lakini kanisani huendi. Kaka, kumbuka pesa sio kila kitu kakaangu.
Subirie nipone. Sasa unaniambia ukweli wakati mimi mwenyewe hapa kuna ukweli unaonisumbua wa macho.
Sawa kaka, haina shida.
Nikajua tabia zako umeshaacha, umekuwa, kumbe bado ziko vile vile. Okay, sawa. Nitaenda kumwomba mchungaji msamaha.
Mtumishi hana mbingu kaka. Jitahidi ukipona, unaenda kanisani.
Sawa.
Ujue bibi, wazee hawaruhusiwi kunywa maji ya baridi.
Ushaanza uongo wako Konki eh? Achana na hayo babu, tuongee mengine. Umesikia? Hadisi na nini, hayo mengine achana nayo.
Kwa nini baba kawa kipofu?
Sikiliza babu, baba yako atapona eh? Hayo ni maradhi tu ya kawaida, muda si mrefu ataona tena, sawa?
Kwa nini bi mdogo alikuwa ananuka?
Bi mdogo alikuwa anaumwa, lakini sasa hivi unamsikia tena ananuka. Nishampeleka hospitali, umesikia eh?
Kwa hiyo bibi, siku hizi ukiwa unaumwa unanuka? Kwa mbona ulikuwa unuki?
Babu nimeshachoka Konki, nenda kacheze. Hayo mengine nitakujibu kesho, umesikia babu yangu?
Mamangu, nimejaribu kutafuta maeneo haya nimekosa.
Kwani mjumbe, una maana kukaa kwako kote hapa kwenye nyumba zako 10 hakuna shehe unayemjua kweli?
Au watu ambao wakuja kufanya dua. Ila kwa sababu mimi mwenyewe alhamdulillah nashukuru Mungu kidogo nilichokuwa nacho. Na ukiangalia Kapipi tokea hapo awali kabla hajapata matatizo, alikuwa ndugu yangu, ni rafiki yangu. Basi kama itawezekana na kama utaniruhusu nije kumfanyia tu dua japo kidogo, Mwenyezi Mungu anaweza kuleta wepesi wake.
Mimi nitashukuru sana mjumbe, uwe na moyo huo huo wa kuja kumsaidia Kapipi.
Tukizungumzia urafiki, kwa sasa Kapipi mimi sio rafiki yangu. Nafanya tu kwa msaada na moyo niliokuwa nao. Kapipi amebadilika mno baada ya kupata pesa. Wanasema pata pesa tujue tabia zako. Ndicho ambacho alichokuwa nao Kapipi. Ila ninachokifanya mimi kwa moyo wangu na kwa vile ni mzazi wangu, basi nitafanya tu kwa ajili ya mwanao.
Naomba umsamehe ndugu yako. Nashukuru umetoa chuki ndani ya moyo wako. Naomba usivijengee chuki sana mjumbe. Mimi nashukuru kwa kumsaidia. Karibu sana mjumbe.
Basi inshallah.
Huu sasa ni muda wa kumtafuta mke wangu. Je, nani atakuwa yuko karibu? Nimwite Shadia au nimwite Angel? Natamani niende hata shule ya vipofu ili niweze kujisaidia mimi mwenyewe.
Kaka niambie.
Angel, samahani, kuna kitu nimewaza kwamba unaweza kanisaidia. Humu kwenye simu yangu kuna namba imeseviwa Husna. Embo mpigie, ni yule mke wangu ambaye ana mtoto wangu. Password andika Yesu.
Thank you for choosing Vodacom. The number.
Kaka, mkeo hapatikani.
Hapatikani.
Ndiyo, hapatikani.
Embo angalia Husna tu. Hiyo si Husna 1. Angalia Husna 2.
Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is
Kaka, namba zote hazipatikani.
Basi hiyo namba ichukue weke kwenye simu yako, huo unamtafuta basi.
Sawa kaka, haina shida.
Ni kama tulivyosema, ni wakati wa kumwombea dua ndugu yetu apate taafifu. Bismillahirrahmanirrahim. Ee Mwenyezi Mungu, hakuna apaswaye kuabudiwa ni wewe na hakuna apaswaye kuombwa ni wewe. Tunakuomba waja wako umuondolee maradhi ndugu yetu Kapipi, matatizo yote katika mwili wake, apate kuona na apate kuona kila kitu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ufanye wepesi wa dua hili. Sisi waja wako ndio tunakuomba hapa.
Amina.
Bichifu,
Ustazi.
kwa hapa mimi naona tumefikia mwisho wa dua letu.
Ndio.
Kikubwa tumemkabidhi Mungu, na Mwenyezi Mungu pale unapomuomba ndipo ambapo atakupokelea maombi yako. Kwa uwezo wake Allah, mimi naamini kwa hili atalipokea vizuri. Kapipi, kikubwa tumkabidhi yeye.
Amina baba.
Kapipi, ndugu yangu, matatizo yalokukuta umeyaona. Hii ni dunia. Kumbuka unatembea na dunia nayo inaumia. Usitembee kwa kulinga ukidhani kwamba wewe ndo kila kitu ushamaliza. Punguza mambo yako, punguza mdomo wako, punguza kujiona. Siwezi kuongea sana kwa sababu utaona kama na kunyanyasa ama vipi, ila kikubwa kumrudia Mungu. Fanya ibada sana, naamini inshallah kwa matatizo yako yaliokukuta utapona.
Amina. Nashukuru ustazi kwa dua yako. Mwenyezi Mungu ndio muumba wa yote na ndio muweza wa yote.
Mimi acha niende ndugu yangu, inshallah tutaonana.
Angel, nimekuita hapa kwa ajili tuje tuongee swala la kaka yako. Umeona sasa eh? Umesema twende kwa wachungaji na mapadri, kaka yako aje aombewe. Hali ya kaka yako ndio imezidi kuwa mbaya. Je, tufanyeje mwanangu?
Mama, sijui tufanyeje.
Lakini mwanangu, wewe tu ulikuwa mbishi. Ungekubali ile njia ambayo niliyoipita mimi, mpaka sasa hivi kaka yako asingekuwa hivi.
Mama, Mungu hajibu kwa wakati wa mwanadamu anaoutaka. Mungu ndo anayejua wakati wa kupona kwa kakaangu. Vile vile mama, maombi sio kama chumvi. Kila kitu kinahitaji uvumilivu.
Sasa mama, unavyosema hivi, Mungu atajibu kwa wakati wake. Mungu anasema jisaidie na mimi nitakusaidia. Mimi mtu aliyemroga mwanangu namjua. Kaka yako karogwa, anasumbuliwa na uchawi, lakini wewe ninavyokuambia hutaki kukubali. Angel, mimi nitakachokifanya, mimi nitakuachia kaka yako, kwa sababu wewe kila kitu ninachokuambia umbishi. Sikio halipiti kichwa mwanangu. Mimi nimeyaona mengi kuliko wewe. Sasa nilobakia na kuachia kaka yako, mshughulikie kaka yako. Utakapoona umeshindwa mrudishe. Sababu kila ninachokuambia wewe, kila kitu unapinga, kila kitu unapinga. Sasa mimi nifanyeje? Umekazana wachungaji, mashehe, wachungaji, mashehe wameomba mpaka wamepitiliza. Mashehe wameomba, wachungaji wameomba mpaka wamechanganya na vya kwao, lakini kupona kaka yako haponi. Mimi ndio ninayejua tatizo la kaka yako. Sasa mimi nakwambia hivi, kaka yako huyu hapo, mimi naondoka. Utajua we mwenyewe na kaka yako.
Sawa mama, kwa Mungu hamna kuchoka. Mimi nitapambana na kakaangu mama mpaka atapona. Kaka, mbona kama hauko sawa una mawazo? Shida nini kakaangu?
Yes, I'm not okay. Sipo sawa.
Hauko sawa?
Mdogo wangu, unapoona mtu kajitenga na anafikiria, Ujue kuna vingi anafikiria. Mimi ni kipofu, mwanangu hayuko hapa na mke wangu hayuko hapa. Je, nitakosaje mawazo ya kuwaza? Ingalikuwa familia yangu sijui inakula nini na inaishi vipi na inaishi wapi na kwa sasa hivi inafanya nini, nitashindaje kuwaza? Na nyinyi ambao wakunisaidia hili jambo hamulioni.
Okay, sawa kakaangu. Mama amekwambia kama anataka kuondoka?
Mama anaondoka,
Kaniambia anaondoka, kwani wewe hujakaa naye ukaongea naye?
anaondoka naenda wapi kwani?
Mi mwenyewe hajaniaga, nikahisi labda atakuwa amekwambia.
Au mtakuwa mmekosana?
Wala kaka, hatujakosana chochote na mama. Ila yeye anang'ang'ania tukupeleke kwa waganga wa kienyeji. Na mi kakaangu sitaki kwenda huko. Kwa nini tusisimame pamoja kumwamini Mwenyezi Mungu?
Ndugu wangu, nisikilize kitu kimoja. Mwenyezi Mungu mwenyewe alisema, jisaidie nami nitawasaidia. Mama anachokizungumza anaweza kaa yuko sahihi au hayupo sahihi, lakini hata kumsikiliza ni moja ya faida na matibabu kwangu mimi, kwa sababu mimi nimerogwa, mimi nimechezewa mchezo na wanawake. Sasa unahisi yeye hana akili mpaka kwambie tuende kwa waganga wa kienyeji? Ndio, kwa Mwenyezi Mungu napo kuna nafasi kubwa ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu, tena kubwa, lakini jua kabisa mimi nimechezewa. Kama nimechezewa, inabidi nichezewe ili niweze kukaa sawa. Sijatukana, inabidi nyinyi mwende huku na kule kunihangaikia mimi.
Mi sikatai kama umelogwa. Ndio maana najitahidi kadri niwezavyo kutafuta nguvu ya Mwenyezi Mungu ikusaidie. Mwamini Mungu, usiamini waganga wa kienyeji. Hata hao wana Mungu na Mungu wao ndo Mungu wetu sisi. Kwa hiyo kakaangu, haupaswi kuwaza mengi, haupaswi kukata tamaa. Mwamini Mungu kaka, kila kitu kinawezekana mbele ya Mwenyezi Mungu. Tumpe Mungu nafasi atawale maisha yako.
Mimi natamani kwa Mungu niende na kwa hawa waganga kienyeji niende, na ndio maana siku zote madokta wanasomea kuwatibu watu na kuwapa vidonge.
Lakini kumbuka, mshikamano mmoja mponyoka. Kwa nini usiegemee sehemu moja?
Mbona mlileta waganga wa nani wa kizungu kunipa vidonge na kunitundikia madripu, sikukataa. Kwa nini msilete na hawa waganga kienyeji kuja kuniponyesha mimi?
Amini kaka, Mwenyezi Mungu ndo atakaye kuponya. Yeye ndo anayejua maisha yako.
Nimekuita hapa nijue msimamo wako ni upi.
Bibi, kwani swala la kuumwa bosi shangazi anaichukuliaje?
Una maana gani?
Kwa sababu juzi nilimkuta anamfanyia vitu vya ajabu bosi, anataka kumnyonga.
Unasemaje?
Ila kwa kweli ukitaka kupata raha duniani, basi hebu fuatilia hii tamthilia inaitwa Laana ya Mama.
Wapendi mitandao, haina masharti yoyote. Unaangalia ukiwa na familia yako, ukiwa na baba, mama na watoto wako,
Mimi mwenyewe naangalia Laana ya Mama kama kawaida,
haina maudhui mabaya,
napata raha duniani, natoa stress.
nzuri sana.
Kwani nijidhuru moyoni, ila siwezi nitamkufuru Mola aloniumba, maana sio.
Good Good Bongo Movie ni wasambazaji wa jumla na rejareja. Ndani ya 2025 ninakuletea ofa kabambe kama shabiki wa Kapipi OG Vevo kulitangaza duka la Good Good Bongo Movie linalopatikana jijini Dar es Salaam, Agrey na Rukoma. Nenda kajipatie nakala ya Laana ya Mama Season 1 kwa jumla na rejareja. Jipatie nakala original na pia usisahau kutufuatilia, na sisi tunasema Tunakupenda.
Mama, laana, laana ya mama.